Wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Maombi yetu yako mbele zako, yaangalie Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Maombi yetu yako mbele zako, yaangalie Bwana. Angalia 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 Bwana. Oh, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Baba wa mbingu na nchi, tunaliinua jina lako Mfalme wa amani. Hakuna Mungu kama wewe tena. Umezungukwa na maserafi na makerubi, wazee wenye uhai, wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanalisujudu jina lako, wanasema hakika wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu usiku na mchana, ni mtakatifu wakati wote na majira yote. Tunaliinua jina lako e Bwana kwa kutupa heshima kubwa ya kusimama kwenye madhabahu hii, ya kusimama kwenye kusudi lako. Tunakuomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, sema na nafsi zetu, sema na mawazo yetu, sema na akili zetu. Rabo shanda vya masaka, ninakuita e Bwana, ninakuita mfalme wa amani, ukasema na nafsi zetu, ukasema na maisha yetu, ukasema na kila jambo katika maisha yetu e Bwana. Ninakualika rabo saka, nakualika Roho Mtakatifu, nakualika Roho Mtakatifu, nakualika Roho Mtakatifu, nakualika Roho Bwana, nakualika rabo saka, nakualika Roho wa Bwana, nakualika mahali hapa Bwana, shuka na ukuu wako, shuka na uwezo wako, shuka na mamlaka yako. Unastahili e Bwana, unastahili mfalme wa amani. Tunajikabidhi mikononi mwako jioni ya leo e Bwana, tukauone mkono wako, tukaone baraka zako, tukaone uweza wako. Baba, sema na kila mmoja, Baba, sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa e Bwana, kila nafsi iliyoko mahali hapa e Bwana ikisimama na kusudi lako. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, mfalme wa amani. Asante kwa upendo wako, asante kwa mamlaka yako, umeendelea kwa pamoja nasi.
Hadi ukamilifu wa dahari, na uendelee kuwa pamoja nasi katika safari ya kuelekea mbinguni. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yenye breakthrough, maombi yenye upenyo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuweze kuanza kwamba tunaposema maombi ni mtu anayekuwa anapeleka maombi yake mbele za Mungu ili amjibu. Ni watu wawili wanapokutana ili wapeane majibu. Inawezekana anaweza akaambiwa ndio au akaambiwa sina. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaangalia kwani kuna wakati Yesu anatuambia kwamba siwezi kukupa au sina. Tutaangalia sababu pia ambazo zinasababisha tusiweze kupokea kwa wakati au kwa majira ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu ya kila siku. Wakati sasa tutashirikiana kusoma neno la Mungu katika Wafalme wa Kwanza ile sura ya 8 na mstari wa 54. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 54. Tutaona namna ambavyo somo hili au mtumishi wa Mungu huyu Mfalme Suleiman namna ambavyo alikuwa madhabahu ile. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 54 nasema, hata ikawa Suleiman alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Wafalme wa Kwanza hiyo hiyo sura ya 9 mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 3. Taangalia pia. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu, nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo siku zote. Huyu ni mtumishi wa Mungu Mfalme Suleiman, namna ambavyo asimama na Yesu sawasawa, aliheshimu kusudi la Mungu, aliheshimu mamlaka ya Mungu. Suleiman alikuwa ni mtu mwenye uwezo, tena alikuwa ni mfalme mwenye uwezo mkubwa sana. Lakini pia anasema kwamba alimjengea Mungu hekalu, alimjengea Mungu madhabahu iliyo hai. Na tunaona Mungu anajidhihirisha kwa Suleiman, anasema kwamba akamwomba Bwana Mungu maombi hayo na dua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwomba Mungu maombi hayo, akipeleka na dua yake. Tunaposema dua ni kwa ajili ya taifa, ni kwa ajili ya familia, ni kwa ajili ya ukoo. Maombi ya dua ni ya kwa ajili ya familia yenu, ni group of the people, kwamba ni group ya watu. Tunasema tunaomba dua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapoombea dua, ina kwamba alikuwa anaombea taifa, alikuwa anaombea watu waliokuwa wakiwaongoza, alikuwa akiombea kanisa au ile madhabahu iliyokuwa imeshuka nguvu ya Mungu mahali pale. Ndio maana nasema kwamba akasimama katika ile madhabahu na Mungu akasikia maombi yake. Tena alikuwa hali akiwa amepiga magoti akimuomba Mungu mbele ya nini? Ya madhabahu. Kwa hiyo tunaangalia kuna vitu viwili hapa, maombi na madhabahu ni the same, ni vitu viwili vinavyoshare mambo pamoja, madhabahu pamoja na nini? Na maombi. Na huko kwenye madhabahu Mungu anasikia. Katika maisha tulionayo inawezekana mtu akawa na madhabahu. Kuna madhabahu ya shetani na ya Mungu aliye hai. Na kuna wengine wale kwenye madhabahu za matambiko, wengine wanajiingiza kwenye madhabahu mbalimbali na kutafuta mali na utajiri, wamejipeleka kule, wamejikuta wameingia kwenye madhabahu ambazo sio, na wamejikuta tayari wakitoa sadaka kwenye madhabahu. Tunaona muda mwingi Suleiman alitumia pia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Alipomjengea Mungu hekalu, alitumia fedha yake. Fedha yake ilikuwa ni sadaka. Amen. Fedha yake ilikuwa ni sadaka kujenga ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna eneo ambalo anasema kwamba alipiga magoti mbele ya madhabahu na mikono yake ameikunjua. Kumbe tunapoomba tutakiwa kukunjua mikono, kufungua mikono kama kawaida tunavyonyosha mikono juu, kwamba niko hapa, nimesarenda, niko mbele yako. Sina Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Sina Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Bwana. Nimesogea madhabahuni pako, naomba nishike mkono.
Mungu anaangalia mikono iliyokunjuliwa na kuweza kuwafungua hao waliofungwa katika maisha mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia namna ambavyo tumishi hawa walikuwa ndio icon ya leo au ndio wamebeba taswira nzima ya kibibilia, na haya ndio Mungu anayoyafanya kwetu. Tunapoenda kwenye madhabahu, Mungu anajibu kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, madhabahu inaweza ikupe majibu au isikupe majibu. Kwa sababu gani? Madhabahu ya Mungu inaweza impe majibu au isikupe majibu. Kwa sababu gani? Unaweza kaandika madhabahu inaweza inipe majibu au isinipe majibu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana sijaingia kwenye toba na rehema. Tunaposema rehema ni kwa ajili ya ukoo wako, toba selfish ya kwako binafsi. Madhabahu. Yaani tunaposema madhabahu ni maombi, kwamba Mungu anajibu kutoka madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo madhabahu inaweza ikawa imenyamaza kimya. Kwa jambo jingine, kutokusamehe. Amebeba mizigo, ana makontena ya mizigo kwenye nafsi yake, kwenye ufahamu wake, alafu anasema naelekea mbinguni, anasema nimeokoka, lakini bado ana mizigo ndani ya moyo wake. Hata kama akiomba, Biblia inasema kwamba hata kama ukiomba kama huna upendo ni kazi bure. Kwa hiyo upendo unasababisha mtu kuwa na nini? Na upendo kwenye familia, na upendo na kusamehe pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza sikia maombi kwa sababu mtu huyu hajasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine madhabahu ambayo inaweza kusababisha ukajibiwa maombi yako, tulikuwa tukiangalia hivyo, utii. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wamemkubali Yesu lakini si watii. Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu, lakini tunapokuja kwenye swala la utii, nothing, hakuna kitu kingine kinachoendelea katika utii. Na hapo ndio kanisa limekosea. Na hapo wapendwa wengi imefika mahali si watii. Si watii kwa ajili ya kutoa sadaka la fungu la 10, si wakili wa muda kwenye kazi ya Mungu, hawana mzigo na kazi ya Mungu, si watii. Kuna wakati mwingine Mungu anapitisha ujumbe kwa mtu, lakini si mtii, anabaki nao. Amemkubali Yesu Kristo, naomba nielewe, amemkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wake, lakini si sema mtii. Kwa hiyo tunapokuwa watii mbele za Bwana, tushamkubali Yesu, kila utakaloliomba litakuwa na breakthrough, utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Litakuwa sawa na Mathayo 7:7, ambapo tukiomba Mungu anatupa. Hakuna mtu asiyejua hiyo sehemu. Utii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eneo nyingine ili Mungu aweze kujibu maombi yake, unyenyekevu. Unyenyekevu na upole kiasi. Yes Lord. Unyenyekevu na upole kiasi. Kwa tunaposema mnyenyekevu, siku zote anashuka anasema, Baba, naomba wewe uinuliwe, mimi nishuke chini. Naomba uinuliwe juu kwenye kazi yako, hata kama nikashuka kwenye viwango vya chini, lakini wewe ukainuliwe kwa sababu umeweka kitu ndani yangu. Unyenyekevu. Asema wenye kiburi watafanya nini? Watashushwa. Wajikwezao watafanya nini? Watashushwa. Kwa hiyo tunaangalia eneo hilo ambalo ili Mungu aweze kujibu maombi yetu, anaangalia unyenyekevu na upole kiasi. Pia sema onya, kemea, karipia, ili kazi ya Bwana iende. Maonyo ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa eneo tunalosema, kwa nini anasema kwamba unyenyekevu, upole kiasi? Kuna wakati mwingine adui atatumwa kupepeshe, atatumwa haribu maisha yako, atatumwa anataka kujua na nini kwenye akili yako, atatamani hata kuharibu hicho kilichoko ndani yako. Amen. Na wewe unaweza kusema nikiwapendwa wapendwa tu, tuko kipendwa, tuko kipendwa. Kumbe ni jambo limetengenezwa katika ulimwengu wa roho ya giza. Amen. Hila za shetani zipo. Unapokuwa karibu na kuvuka, adui atafanya kila njia, atafanya kila mpango, atafanya kila namna Yako. Lakini Biblia inasema kwamba hivi lazima uwe na hasira ya kiroho, si hasira ya kimwili, ya kiroho. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Pinge shetani na kazi yake naye atakimbia, ataachia maisha yako na kila utakalolifanya. Hakika Bwana Yesu atalibariki na atabariki kazi ya mikono yako. Wafalme wa Kwanza ambao tumesoma sura 9 sura 3 anasema, Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizozitoa mbele zangu, nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga, ili niweke jina langu humo milele, tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo siku zote. Mtumishi wa Mungu Sulemani anaambia kwamba, jambo la kwanza tuangalia, Sulemani anaambia kwamba nimeitakasa nyumba uliyoijenga. Kumbe Mungu hutakasa, Yesu hutakasa nyumba zetu. Jumba la kwanza ni moyo wako. Amen. Biblia inasema sisi ni hekalu takatifu la nani? La Mungu. Anasema kwamba nimeitakasa nyumba yako ili niweke jina langu humo milele. Kumbe Mungu hawezi kukaa mahali ambapo ni pachafu. Hawezi kuingia mahali ambapo ni pachafu. Kwa hiyo tunapokuwa na utakaso wa kiroho, anapita kwenye nyumba zetu, anapita kwenye nafsi zetu, anapita kwenye fahamu zetu, anasafisha kila jambo. Alafu anasema nimepajenga, alafu analiweka jina lake katika nyumba yako milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niseme kwamba tuna changamoto nyingi sana katika dunia ya sasa. Mpinga Kristo yuko kazini na anaifanya kazi usiku na mchana, na watu wanamiminika kwa sababu ya fedha, wanamiminika kwa ajili ya kutafuta utajiri, wanamiminika kwa ajili ya kutafuta shekeli ya dunia, na wameaminishwa, wameingizwa kule na kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu Shetani, kwenda kuabudu zile sanamu za kuzimu. Wameingia kwenye ibada zingine za kishetani kwa sababu ya kutafuta mkate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya maisha ya mkate wa kila siku. Sio vibaya kutafuta mkate katika uhalali, lakini wamekamatwa. Adui amekamata nafsi zao na fahamu zao. Wameingia kwenye namba za mpinga Kristo, wamepigwa muhuri 666 na wameshawekwa kuzimu. Mnakumbuka kuna mtu alikuja hapa ambaye ni daktari fulani, wale mliokuwepo kipindi kile, alipozungumza mambo mazito hapo tulioga sana. Ametoka huko Freemason anataka kumuua. Akaona alivyoona tunaimba akaamua aingie hapa kwa ajili ya kujisalimisha kwa Yesu mapema kabla hajamaliza uhai wake. Ulimwengu wa giza. Anasema niliingia huko kwa sababu ya changamoto za maisha. Walisema atakuwa, wasema the man creative, kwamba atakuwa ni mtu mwenye akili, atakuwa ni mtu smart, atafanikiwa kwenye maisha yake. Alipoingia kule akaambiwa kwamba kafara ya kwanza mtoe sadaka mama yako. Akamtoa mama yake. Akaenda tena, imefika akaambia sadaka mtoe baba yako. Akamtoa baba yake. Akajua hapa imemalizwa. Sadaka ya tatu akaambia mtoe na mdogo wako. Anasema haiwezekani. Anasema sasa nilishaingia agano, nilichanjwa damu yangu ikamiminwa kwenye kile kinyago, nikaambiwa kuanzia sasa sadaka ya damu yako imeshaingia kwa mnyama triple number 6. Huyu mnyama alishakula damu yako, sasa wewe tayari umeshafanikiwa. Anasema nikaanza kufanikiwa kwenye mambo yangu, nikawa na ufahamu sio kwa kawaida, kila anachokifanya kinaenda, ila mamangu kafa, baba kafa, na mdogo wangu ikabidi nikubali tu, naye kafa. Ndani ya mwaka mmoja alikufa watu watatu. Alikuwa ni muombaji mzuri, alikuwa na ibada nzuri, lakini kilichomfanya akidhani kwamba amechelewa. Wapendwa, mtegemee Yesu kwenye maisha yako. Hakuna mfalme mwingine zaidi ya Yesu. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu. Asikudanganye mtu popote utakapopita. Hakuna mafanikio nje ya nani? Ya Yesu.
Isipokuwa mafanikio yote yako ndani ya Yesu, na baraka za Bwana si za majuto. Anasema ikafika, nimeingia kwenye changamoto sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ndio akazungumza mambo mazito mpaka akawa anashindwa mpaka kutoka huku ndani. Alipangiwa nyumba nzuri ya kifahari, amewekewa furniture, kila kitu kizuri, yani amepewa kila kitu cha gharama. Anasema kule nimeacha viete, niko ndani. Sio ni sababu ya kuwa na vitu vya dunia wakati mamangu na baba na mdogo wangu wa kike wamekufa. Nimeacha hiyo nyumba na nimeacha mlinzi getini, watajua wenyewe. Kama nitaamua kufia hapa, basi na nifie madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulifanya maombi kipindi hicho, Yesu akamfungua, tukamwongoza sala ya toba, tukajua ulinzi wa damu ya Yesu, tukamwambia hakuna mfalme zaidi ya Yesu, hawatakuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho tukaendelea kuwasiliana, mwisho wa siku namba yake ikawa haisikiki tena. Basi nachojua kwamba Yesu alifanya. Lengo nataka nikwambie kwamba dunia ina changamoto sahihi. Mikate. Tumwambie Bwana Yesu tusaidie. Maombi hayachelewi. Alisema maombi hayachelewi na maombi hayapotei. Amen. Maombi yako yafanye nini mpendwa? Hayapotei. Maombi yanalipa. Ukiendelea kumwomba Yesu katika roho na kweli na kujimimina mbele za Bwana na kujua ndiye mfalme kwenye maisha yako, kama ni nyumba nzuri atakupa, kama ni gari nzuri atakupa, kama ni mume mwema atakupa, watoto atakupa, ndoa atakupa, kila kitu atakupa. Lakini Mungu ni wa nyakati na majira, na saa ya Bwana ikifika lazima kila jambo liende vizuri. Baraka za Bwana hazina majuto. Haleluya! Ni saa ya kutawala katika mali ya Bwana. Kama ni fedha ni za Yesu, ni magari ya Yesu, majumba ya Yesu, kila kitu cha Yesu. Tunalala, tunaamka, hatudaiwi. Maana shetani tabia anampa mtu afu anamwambia nakudai damu, tena mtu wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana uchelewe. Nakumbuka mwaka fulani tulikuwa na Grace hapa na Kakatina hapa kwenye fellowship, japo wao kujua. Siku nimekaa mahali ambapo shuhuda huo nimekaa, kaja mtu mmoja na gari zuri kweli kweli. Akaniambia wewe ndio mtumishi Joseph Ipe? Nikamwambia ndio. Tumesikia shuhuda zako. Nataka utusaidie huduma. Nikamwambia huduma gani? Akaniambia kwamba makanisa haya yamepoa poa yaache. Akaniambia sasa tunataka tukupe kanisa, tukutengenezee huduma. Nikamwambia hivi, hakuna mwanadamu anatengenezwa huduma isipokuwa Yesu anatengeneza nini? Nikamwambia hapo umekosea. Akaniambia una shida gani? Yaani tutakupa kila kitu tutakupa. Nikamwambia anayenipa ni Yesu Kristo. Sikia. Anayenipa fedha ni Yesu. Na mimi tunasoma QT. Natafuta hata ada ya kulipa sina. Tena kipindi hicho nimesimamishwa na shule. Amekuja na bahasha kubwa namna hii. Anajua kwamba watu wengine wananunuliwa na fedha, wengine tushanunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanitosha. Damu ya Yesu inanitosha. Akaja nikamwambia hapana. Nikamwambia asante. Akaniambia sasa tumishi, tutakupa nyumba, mahali pa kukaa, shida zitaisha. Gari ulio kama hii nitakupa na wewe gari kama hii. Nikamwambia no. Nikamwambia toka mbele yangu. Ni mtu mzima mama. Nikamwambia sikia nikwambie, wewe ni aje kutoka kuzimu. Akasema basi yaishe, mimi naondoka. Akaingia kwenye gari kaondoka. Si kwa sababu ya majumba, hapana. Tunachohitaji upako kwanza wa Yesu uingie ndani yako. Mungu atakupa kila kitu. Usiwe na haraka. God is provide.
Atakupa everything, everything you want, atakupa chochote unachohitaji, atakupa. Baraka za Bwana hazina majuto. Subiria chini ya msalaba. Wapendwa, nataka nikwambie kwamba kwa shetani ni rahisi sana kupata mali, lakini kwa Yesu ni kugumu kupata mali. Sababu gani? Anahitaji swala la unyenyekevu sana na utii. Na hapo watu wengi hawajajua, leo wako huku, leo hichi, leo namna hii. Si kwamba sio vibaya, isipokuwa si watii na si wanyenyekevu. Hawajatii, ila wamemkubali Yesu, lakini si watii. Ukimtii Yesu mambo yatakuwa mazuri, maisha yako yatakuwa mazuri, na Mungu atasema na wewe, atakuonyesha vita iliyoko mbele yako hata kabla hujaiona. Atakuonyesha vita iliyoko mbele yako, atakuonyesha chochote wanachojipanga kwa ajili ya maisha yako, atakuonyesha. Hakuna mtumishi yoyote au mwana wa Mungu yoyote anayemtegemea Yesu alipita rahisi. Kuna wakati alipita kwenye shida, kuna wakati ulipita karibu na kufa, kuna wakati ulipita na maombolezo, kuna wakati nafsi yako iliinama ukaona umeachwa. Lakini nataka nikwambie kwamba hizo ni gharama za mwombaji anayemjua Yesu. Kama Yesu alipita hayo mateso kidogo, unanyanyuka na msalaba, mateso kidogo, unaweka msalaba. Mwisho wa siku kwenye Kalvari iliyoshinda msalaba, Mungu anakupa kila kitu, anakupa kila kitu, anakupa fedha, anakupa afya njema, anatunza maisha yako. Sikia nikwambie, Yesu ana uwezo mkubwa sana, lazima atakutoa kwenye mashimo na kwenye uharibifu, kwenye mateso. Lazima tutoke huko kwa jina la Yesu, lazima tutoke. Sijawahi kupunguza mwendo toka nilipomjua Yesu. Sijawahi. Kora. Tusipunguze spidi. Wapendwa wengi wamepunguza spidi baada ya kupita kwenye mapito. Kaza mwendo. Ukiwa na mambo mazito, ongeza spidi, mwana wa Mungu. Ukiwa na jambo linakwama, weka four wheel. Oh, kwenye tope, wale wanaojua kuendesha magari, oh, ni gia ya kwenye tope, mahali ambapo umekwama, weka four wheel, usiendelee kukaa chini na kulia, songa mbele kwa jina la Yesu. Rabo shaka ya masaka, lazima jambo la kwako lizaliwe. Huyu ndio Yesu anatutetea wakati wote na maisha yote, hata tuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ajionavyo nafsini mwake ndivyo. Ukiomba maombi manyonge utapata vitu vinyonge. Yes, nakwambia kweli. Ukiomba kuhama kwenye chumba cha kwanza kwenda cha pili, nakwambia hamna, Mungu atakupa tu. Si ndivyo unavyohitaji? Ukiomba kujenga kanyumba kadogo, ndivyo ambavyo Mungu anakupa, ndio vision yako. Sikia, Mungu anachungulia, anasema, anaangalia kwenye nafsi yako, anaangalia kwenye moyo, anaangalia kwenye ufahamu, kipi anachokiwaza, maombi gani anayowaza, ana the big dreams, ana picha kubwa kwenye maisha yake. Ukiwa na picha ndogo kwenye maisha yako ndicho utakachopokea. Ukiwa na picha ndogo ya maombi ya kuomba vitu vinyonge, nakwambia hivi, yani utapewa tu, utavipokea. Ila omba vitu vizito kwa jina la Yesu, ili Mungu akubariki, ili Yesu atende kwenye maisha yako, ili Yesu afungue baraka zako. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndoto yako ya leo, wazo lako la leo ndio result ya baadaye. You know, unanielewa ninachokisema? Yaani kile ninachokiwaza saa hii kwamba to be nataka kuwa nani, ndicho ambacho kitatokea baadaye. Amen. Na Mungu anashughulika na maombi ya watu wenye mpango. Si maombi tu la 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 ngojera zile tunamaliza. Hakuna action, hakuna vitendo. Omba, take action. Omba, chukua na vitendo, anza kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Picha iliyoko ndani, hicho ndicho ambacho unachokiomba ndicho kitakachotokea. Haijalishi kwamba kimechelewa, haijalishi kimekaa miaka 3, haijalishi mwaka mmoja. Nataka nikwambie kuna vitu ambavyo niliviomba miaka 10 iliyopita ndio nimevipata mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu. Yes, nakwambia. Na kuna vingine Mungu alinijibu pale pale. Kuna vingine Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia, ninazungumza na kushuhudia ushuhuda ulio hai, ushuhuda wenye vitendo. Kile unachomwomba Mungu ndiye anachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi yako yakiwa manyonge ndivyo utakavyopokea vitu vinyonge. Yakiwa maombi yako yana ndoto kubwa ndivyo utakavyokuwa na mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana moyoni mwako Mungu anaangalia kuna kitu gani ulichokibeba, kuna kitu gani ambacho umekibeba ndani yako. Unaweza ukaomba masaa 12, lakini Mungu anachoangalia maono, vision yako iliyoko ndani. Umebeba maono gani katika hayo maombi? Si maombi ya sentensi na mpangilio na kusimamia neno. Neno pamoja na vision na maombi. Neno pamoja na maono na nini na maombi vinaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo ndio Yesu tunapomwita anafanya mambo makubwa tusiyoyajua kwenye maisha yetu. Anajishughulisha na maisha yako, hatakaa kuache. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huyu hatakaa kuache, atakutetea, atakuongoza. Amen. Eneo jingine, maombi ya akiba. Kuna maombi ya akiba ambayo yanaenda kuwa kwenye chetezo ya ufalme wa mbinguni. Haya ni maombi yanaitwa maombi ya akiba, na maombi haya huwa yanakusaidia wakati unapokuwa kwenye magumu. Zaburi ya 39:12. Zaburi ya 39 na mstari wa 12 inasema, Zaburi ya 39:12 inasema, Ee Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo, usinyamalie machozi yangu, kwa maana mimi ni mgeni wako, msafiri kama baba zangu wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, Ee Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo, usinyamalie machozi yangu. Kuna wakati mwingine machozi yanatiririka kama vile Mungu asikii hivi. Kama tunaendelea kuomba, yaani kama vile mbingu zimenyamaza kimya, hazileti majibu. Kumbe ni maombi ya akiba. Inawezekana maombi ulionayo ambayo Mungu anatembea nayo ni maombi ya mwaka jana, ndio unatembea nayo sikii. Maana imesema kwamba wazee 24 kazi yao ni kuchukua maombi ya watakatifu duniani kwa kila moja, afu maombi yale yanapelekwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu mbinguni. Wale wazee 24 wale kazi yao ni kuchukua maombi ya watakatifu, wanachukua maombi yako matakatifu wanayapeleka kwenye kiti cha enzi katika ufalme wa Mungu, na inakuwa ni manukato mbele za Bwana. Ile manukato ikinyanyuka namna hii, unashangaa kuna vitu vinaanza kutokea kwako. Ulikuwa huna kazi, unapata kazi. Ulikuwa huna ndoa, unapata ndoa. Oh, kuna vitu ambavyo uliomba kwa muda mrefu, nimesema kwamba ni akiba. Unapokuwa umefika umechoka, ndio unashangaa kumbe nimezaliwa hili jambo. Sababu ni uliomba, yaliwekwa akiba ili yakusaidie, sio ya chakula cha leo, sio kwa ajili ya manufaa ya leo, ni kwa ajili ya manufaa ya kuanzia leo baada ya miaka 3. Tulisema kuna kitu kinachoitwa emergency prayers, yaani maombi ya nini? Ya dharura, si ndio? Amen. Na kuna express prayers, kuna emergency. Uko kwenye hard time, kwenye kipindi kigumu, kwenye wakati mzito, unahitaji maombi ya nini? Ya dharura, ili Mungu akutoe kwenye hilo shimo, ili akutoe kwenye changamoto, kwa sababu wewe ndio unajua kwamba jamani, hili jambo ni la emergency. Baba nisikie, Kutoka mbinguni Bwana, na usipofanya hivi nitaangamia. Anasema mwanangu, pokea hili ni dharura kweli, ngoja nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Jingine la haraka, ombi la haraka ambalo unahitaji msaada uvuke. Baba, katika hili nahitaji haraka ili niweze kuvuka, jambo lifanikiwe, la sivyo nafsi yangu inaangamia. Nishike mkono Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni la msingi tunapojifunza kwenye maombi. Sura yake ikageuka kuwa moto, wakiita waipandikizi kivuli kiende kikaloge kama kinaenda kuloga mtu, kesho onekane ni wewe, kumbe amejificha nyuma yako. Funika sura yako kwa damu ya Yesu, isionekane mahali popote. Ifunike kwa moto mtakatifu, isionekane mahali popote. Utashangaa kuna mahali unavuka na Yesu anajibu maombi yako, na atasema hakika amebarikiwa, hakika umeinuliwa, ili kusudi upate kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Baba, nakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa neema na rehema, umekuwa pamoja nasi katika eneo lazima. Umetufundisha kwa habari ya swala zima la maombi. Naomba uendelee kuwa pamoja nasi katika maombi haya tulio nayo. Tumejifunza kwa habari ya Mfalme Suleiman, namna ambavyo alikujenga madhabahu, alijenga hekalu kubwa sana kwa utajiri wake na heshima yake kubwa ya ufalme. Alikujengea e Bwana, ili watoto wako wakuabudu mahali pale. Tunakushukuru, tunaomba saa hii Bwana kuingia kwenye maombi. Mahali popote shetani amezuia maombi yetu, amezuia baraka zetu. Kuna wakati kuna vitu vya kwetu vimechelewa, vimenaswa kwenye hewa, kwenye ardhi, kwenye mbingu. Tunakuomba e Bwana, chochote kilichokwama katika ulimwengu wa roho giza, shetani akakiachie. Chochote kilichokwama katika ulimwengu wa roho, shetani akakiachie. Chochote kilichokwama katika ulimwengu wa roho, shetani akakiachie. Tunakuomba e Bwana, simama katikati yetu, simama na uwezo wako Bwana. Mahali watoto wako sura yake ilifekiwa, Mungu alichukua sura akaifeki, ikaonekana ni yeye anafanya, sura yake ikatumika mahali pengine na wakati sio yeye. Mungu wa mbingu na nchi, sura ya kila mwili wa mtu mahali hapa ikageuka kuwa moto Roho Mtakatifu. Wasiguse maisha yake, wala kufeki sura yake, wala kufeki utumishi wake, wala kufeki huduma yake. Baba, ukasimame. Wengine mambo yao yamekataliwa, kila anapoomba kuna vitu